Amen.
Ukitaka mahali ambapo utakuta watu wanafundishwa kwa kuvunjiana heshima ni kanisani.
Amen.
Kwa naangalia kitu kimoja napojiandaa siku ya leo, watu wameenda kwa wamegombana, nipe dakika 2 nimalize, nipe dakika 2 nimguse. Anasema yule mwanamume mwenzake, huku ni kuvunjiana heshima. Haleluya! Kanisani huwezi kupata kwa namna hiyo. Kanisani utapata watu ambao wanasameheana, wanahurumiana, wanajaliana, hata kama wamekosana, wanaona huyu mtu thamani yake ni kama ya kwangu, anaumizwa kama anavyoumizwa mimi.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi baba yangu aliwahi kuniambia hadithi fulani nikaogopa sana, na leo nasema na mke wangu yuko hapa hii hadithi. Kwa mimi nakuwa baba yangu alikuwa ananiambia hivi, usimwambie mke wako kila kitu. Nikasema kwa nini? Ah, nikaona baba sasa, sababu
Kuna neema ya kusameheana.
Kuna neema ya kusameheana.
akimkuta kitu
Kuna neema ya kusameheana.
Kuna neema ya kusameheana.
Kuna neema ya kutiana moyo.
Kuna neema ya kusameheana.
nikasema kwa nini?
Kuna neema ya kuombeana.
Nitakuandika.
Kuna neema ya kuombeana.
Haleluya.
Kuna neema ya kupeana vitu kwa jina la Yesu.
Hakuna siku nyingine nikamuuliza baba, uliniambia nisimwambie mke wangu kila kitu, na maana gani? Haleluya. Akasema nitakupa mfano mdogo. Akaenda kwenye kitabu pale, anasema baba mmoja alimwambia kijana yake hadithi kama hii ninayokuambia leo. Yule baba akamwambia, ukitaka kujua mume wako ni mwaminifu, fanya jambo ambalo litakuwa la siri, alafu uone. Yule kijana akaenda usiku akachinja kondoo, akamweka kwenye roba, akaenda na madamu, akaanza kumwamsha mke wake, mke wangu amka, njoo tuchimbe shimo, kuna mtu ameniua, nimemuua, tuufukie. Akafukia ile kondoo kwenye mfano
Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote, mpende jirani yako kama nafsi yako.
wamekaa miezi 3, siku moja nikasema hivi,
Wanagombana, tuchukulie kupenda mwingine kama nafsi yako.
umeiona sema hey, unataka uniue kama ungeua yule tuliyefukia pale chini? Unataka nifanye hivyo? Mimi sio wa hivyo. Jamani, mume wako ni muuaji, aliua mtu. Hey, watu wakajaa, wakamkamata mume wako, kumbe wewe ni muuaji. Wakapeleka polisi. Kufika polisi, akisema jamani, kafungue mwili tupate ushahidi. Si mnajua eh?
Eh, ya.
Kuja kufungua ni kondoo.
Yaani kuna vitu tunajua kwamba ni neema tu.
Sasa ni kondoo. Akasema ni wewe
Bwana anasema anapenda
Akamwambia nilikuwa napima uaminifu wa mke wangu. Halo?
niko mimi unaona
Halo? Unaweza usimwamini mtu yoyote, ila mwamini Mungu.